Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu asiyobadilika, alivyokuwa jana na ndivyo alivyo leo na hata milele. Yeye ndiye anastahili kupokea sifa na utukufu na heshima, vyote ni vyake, kwa kuwa yeye ndiye Mungu, ndiye muumba wa kila kitu vionekanavyo na visionekana. Basi mtoto wa Mungu, twende mbele za Mwenyezi Mungu tuseme asante. Sio kwa ujanja mtoto wa Mungu niweza kutumia, niweza kuifikia saa hii au kufika wakati huyu ningali napumua. Au na wewe pia mahali ulipo, sio kwa ujanja, sio elimu, sio akili, sio siasa au sio fedha tungeweza kutumia ili tuweze kuiona siku ya leo. Ndio maana kila mara ninaukumbusha ili uelewe na utambue kwamba ni kwa fadhili tu, ni kwa neema tu za Mwenyezi Mungu. Sio kwamba tuliwazidi wale wengine wamegeuza majina yao, wamegeuka kuwa marehemu. Sio kwamba alikuwa ametenda maovu kutuzidi zaidi yetu, lakini yote natendeka kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mimi na wewe ni nani? Na ndio maana twende mbele za Mwenyezi Mungu tumwambie, unastahili Baba, wewe ni Baba yetu na Mungu wetu, unastahili kupokea sifa na utukufu na heshima, kwa kuwa umetulinda kama maandiko yasemavyo Zaburi ya 4 mstari wa 4 mstari wa 8, Zaburi ya 4 mstari wa 8. Kulala kuamka ni kwa neema tu, ni kwa fadhili tu. Tunajua kwamba kuna wakati adui wetu anatuwazia mabaya, tunategwa, lakini Mungu anazidi kuniwazia mema, anazidi kuwazia mema. Kwa nini tusisema asante mtoto wa Mungu? Kwa nini tusimshukuru? Kwa nini tusimrudishe shukurani? Basi twende tuseme asante, tumkabidhi tena ipindi hiki, ibada hii ya maombi ikatawaliwe naye. Twende mbele za Mwenyezi Mungu tunyenyekee. Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu we usiobadilika, ulivyokuwa jana na ndivyo ulivyo leo na hata milele. Katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunakuja mbele zako tukinyenyekea, tukisema asante. Tumeelewa kwamba tumeweza kuiona siku ya leo ukifikia saa hii ni kwa fadhili zako, ni kwa neema. Sio ujanja tungeweza kutumia, hata sio fedha, hata sio siasa au cheo, lakini ni kwa neema tu, ni kwa fadhili zako. Tunakuabudu, tunakutukuza, tunakusifu, na ndiyo maana tunanyenyekea chini ya msalaba wako Bwana Yesu, mimi pamoja na msikilizaji wangu. Basi ninakuja mbele zako kwanza mimi binafsi ninasema nipeleleze, peleleza moyo wangu, nipeleleze Bwana Yesu. Inawezekana nimeukosea katika kuwajibikia au kuwahudumia watoto wako wa kiume na kike, mahala ambapo sikuweza kutimiza wajibu wangu, basi uweze kuniosha na kunitakasa na unifinyange. Kagua katika maneno, katika mazungumzo, katika kunena kwangu, katika mwendo wangu, unikague Bwana, uangalie moyo wangu, uweze kuufua kama mfuaji anavyofua nguo hadi nguo ikakuwa nyeupe, uchafu kaondoka. Basi nifue, nifinyange, niponde, sifikie hata siafa, nikanyange, ni rehemu mahala ambapo nimeukosea, au mahala ambapo nimewaza vibaya, mahala ambapo sikuweza nimekuibia muda, au mahala ambapo sikuweza kuwahudumia watoto wako kama ingenipasa niwahudumie. Naomba nirehemu Bwana. Unanitambua, unanifahamu zaidi ninavyojifahamu. Umenifahamu kabla sijakuwa ndani ya tumbo la mama aliyonizaa, ni ulinifahamu kabla sijazaliwa, na ndio maana ninasema nitazame, unifinyange, unirehemu. Asante Bwana Yesu. Nina neno moja nitazidi kukuomba wakati niishapo, wakati napo hapa duniani. Naomba unilinde, usiruhusu dhambi sikuwe na makao ndani ya moyo wangu, ili uendelee kuniongoza na kunielekeza njia zako. Basi niwalete watoto wako wa kiume na kike Bwana, wanaojinyenyekesha na kuomba toba na msamaha, wanasogelea kiti cha huruma, wanakubali kufanya toba na msamaha. Bwana Yesu, kwa warehemu, ukafute yale yote yalikuwa na Ndani ya mioyo yao wameleta, wamesikitika kwa maovu, wamesikitika kwa yale walioyatenda. Bwana, usiwaachilie kamwe. Ninajua kwamba damu yako inatiririka kama bomba, damu yako ni kama bomba isiyokauka, wewe ni kisima kisiyokauka. Basi ukawawoshe mtoto wako wa kiume na kike, ukamweke huru kwa damu yako, akaweze kuwa huru anapokuwa na kusogea kiti cha rehema cha uhuruma. Bwana, ukamrehemu, umfanye kiumbe kipya. Asante Bwana Yesu. Ndiyo Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo. Niko mahali hapa sio kwa ajili ya utukufu wangu, au sio kwa ajili ya mazoezi, au kwa ajili nionekane, lakini ni kwa ajili ya utukufu wako wewe ambao ulioniita kwa ajili ya huduma yako. Basi ninakusihi, ninakulalika katika muda na saa hii, nijaze Roho wako, roho wa hekima, roho wa maarifa, ukuwe kiongozi, ukanitumie kama chombo. Nipe ninene kama umekusudia ninene siku ya leo. Nipeleke ujumbe wako kama vile umekusudia siku ya leo. Mimi nitumie nikuwe chombo tu, nikuwe sauti, lakini wa kutenda ikuwe wewe. Asante, tanda neema juu yangu, achilia mwangaza na nuru, funga kwa wingo wako maeneo haya, achilia malaika wako azunguruke maeneo haya. Fungua moyo wa msikilizaji wangu, ili neno la leo ikamtia nguvu tena, ikamwamshe tena, ikamjaze furaha tena, ikamfariji tena katika safari ya kuelekea kwako, katika kuungana na wewe Baba. Asante kwa kunaenda kutenda, asante kwa kunaenda kupitia neno lako, unaenda kujenga mioyo ya watu wengi. Asante Mungu kwa kuwa utaenda kuzalisha na neno ilikazale matunda na tena matunda ya kudumu. Basi ninanyamazisha shetani muda na saa akasikie katika muda na saa hii. Ibilisi na utawala wako wote hauna mamura masaka rika taka sakorokota rimamasika, ninafuta, hauna mamuraka. Usimzuru mtoto wa Mungu mahali popote napoungana katika muda na saa hii, katika maombi haya, akikuwa Bwana, naomba shetani asiweze kumzuru Ibilisi, usimzuru, usimpeleke katika hali nyingine, usimpeleke mawazo mengine. Nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu, nami ninaomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka mataifa tofauti. Kama siku ya leo naamini kwamba mtumishi wa Mungu siku ya leo ndiye alikuwa anaelezea kwamba mtumishi wa Mungu Aniseti Higombei ndiyo ambaye kutoka katika taifa ya Tanzania, ndiye katika ujumbe wa leo ambaye alisimamia sana, alisimamia ujumbe unaosema kwamba kuacha kiburi. Maana yake Mungu hapendezwe na wenye kiburi. Aliweza kutoa dalili zinaofika kama dalili 10 kwa wale nafikiri kwamba walio kwenye grupe, na waomba tafadhali muweze kusikiliza vizuri. Dalili 10 alizoweza kutoa zinapoendana za kiburi, ili ni muhimu sana, zitaweza kukusaidia katika kujua na kutambua jinsi ya kuendelea kusonga mbele katika kiroho au kuendelea kusonga mbele katika utumishi wako. Basi alisimamia neno la Mungu toa Injili takatifu ya Luka sura hiyo ya 18 mstari wa 9 hadi wa 14. Ndiye aliendelea kusema kwamba ni kweli alitoa mfano kwa ajili ya Mfarisayo na yule mtoza ushuru ambao wameenda kuomba. Mmoja akajiona kama yeye ndiyo hana dhambi, lakini Mfarisayo alionekana alijionyesha kama hana dhambi, lakini mtoza ushuru akapiga magoti nyuma, akaogopa na kuinua macho yake na kusema, Baba ni rehemu. Mtumishi wa Mungu amesema kwamba na sala ya huyu ambaye amejinyenyekesha hakuenda kwa ajili ya kutazama wengine, lakini alienda na kuomba huruma kwa Baba, na ndiye ilifanikiwa na ndiye ilisikilizwa mbele za Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Na ndio maana katika siku ya leo, mtoto wa Mungu, tunaitiwa kutafakari, kuangalia katika mwendo na katika popote tunaolifanya au jambo lolote tumepewa, angalia kama kwamba inamkabisa utukufu Mwenyezi Mungu.
Basi karibuni tena katika neno la Mungu. Naamini kwa wale walio kwenye grupe watazidi kusikiliza mengi zaidi. Na kila mara ninasema kama unahitaji kuingia katika grupe, kila mara unawasiliana, unatuma message, tunaweza kukuunganisha. Basi mtoto wa Mungu, karibuni tena katika ujumbe wa siku ya leo, ambao ujumbe nitakapoweza kusimamia kujua katika nyakati tuko nazo na jinsi tunavyoweza kusimama katika nyakati hizi, tufanye nini? Neno la Mungu linatusaidia natoka katika waraka wa Petro wa kwanza tena sura hii ya 4, nitasoma mstari huo wa 7 hadi mstari wa 10, nami nasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Kichwa cha neno kinasema wakili mwema wa zawadi za Mungu. Mwisho wa vitu vyote umekaribia. Kwa hiyo mnapaswa kuwa na utaratibu na kukesha ili muweze kusali. Zaidi ya yote pendaneni kwa moyo wote, maana upendo hufunika dhambi nyingi. Muwe na ukarimu nyinyi kwa nyinyi bila kunungunika. Kila mmoja anapaswa kutumia kipaji alichojaliwa na Mungu kwa faida ya wengine, kama wakili mwema wa zawadi mbalimbali za Mungu. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu inakuja kunisaidia na kukusaidia pia wewe msikilizaji wangu. Tunasikia kwamba wakati, tunasikia wakati, maana yake tunavyosikia kama wakati wa mwisho, wakati wa mwisho, mwisho wa vitu vyote umekaribia. Kwa hiyo tunapaswa kuwa na utaratibu. Utaratibu gani tumeambiwa na neno la Mungu? Utaratibu gani tunapaswa kuwa nao? Huyu utaratibu ni muhimu zaidi. Tunaambiwa kwamba kwa hiyo mnapaswa kuwa na utaratibu wa kukesha ili muweze kusali. Utaratibu wa kwanza, kusali. Haitawezekana bila maombi. Maana yake tunaopigana na sio wanyama na damu, lakini ni pepo wabaya wa maeneo mabaya wa ulimwenguni huu. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa, mtoto wa Mungu. Na ndio maana nataka ili uweze kuelewa kwamba kila mara ninasema weka utaratibu ndani ya muda wako, achana na ubizi, weka maalumu muda maalumu wa kumpa Mungu, wa utulivu, wa kuweza kuomba katika utulivu na unyenyekevu, bila kuwa na haraka haraka, bila kuwa na haraka haraka, lakini katika utulivu. Kazini, unapokaa ndani ya ofisi yako, unapokuwa na kazi, unatumika masaa 8, au wengine wanatumika kadhalika masaa mengi zaidi. Kuna ambao wanatumika masaa 18 hata 20, lakini umemupa muda gani Mwenyezi Mungu? Basi katika safari yetu, jana nilisema kwamba, jana niliendelea kusema na kusema tena, na yenyewe tuendelee kufanyaje? Tuendelee kuomba. Lakini leo ninazidi kusema tena, tuangalie, tuweke utaratibu na utaratibu, kesheni, na tukikuwa tunafanyaje? Na tukikuwa tunaomba. Maana yake haitawezekana bila kuwa na maombi, haitawezekana. Tujiulize, tumeweka utaratibu gani? Tumeweka utaratibu gani? Umeweka utaratibu gani? Na inasema kesheni, lakini anaendelea kutuambia kwamba zaidi muwe utaratibu, zaidi ya yote pendaneni kwa moyo wote, maana upendo hufunika dhambi nyingi. Duniani upendo unazidi kufifia. Hakuna upendo kati ya watumishi wa Mungu. Wengi katika kipindi hiki hakuna upendo. Kinachojaa usegenyaji, jarusi, kiburi, Kama vile mtumishi wa Mungu Aniseti alivyosema, kukosekana katika maelewano. Inawezekana na nielewa. Tazama maeneo ulipo, tazama mahali ulipo, upendo unaendelea kufifia. Na katika tena upendo ndani ya wenye ndoa. Maana yake, kwa nini unaenda kumsaliti mwenzako? Kwa sababu haumupende. Hakuna upendo ambao unatokea kwa Mungu. Tujifunze upendo Mungu aliyotupenda. Tukitambua upendo Mungu aliyotupenda, tutaweza kupendana na tutaweza kushirikiana vizuri na tutaweza kuwa na amani katika familia zetu. Familia zetu zina mashida, zina shida, zina matatizo, maana upendo umefifia. Mume anaacha mke wake, anaenda kulala na mke mwingine, anaenda kulala na mke wa jirani na mke wa jirani yake. Mke anaacha mume wake, anaenda kulala na mume mwingine. Hakuna upendo. Na ndio maana zaidi Ibilisi anaozidi kujiinua, na ndio maana kwamba nyumba zinazidi kuanguka, ndoa zikawie tena, ndoa zikae tena, maana kwa kukosa upendo, kwa kukosa maarifa, kumwendea, kumtambua Mungu. Maana yake ukipenda Mungu hauwezi kumsaliti mwenzako wa ndoa, hautaweza kumsaliti mume wako, hautaweza kumsaliti mke wako, haitawezekana. Lakini na ndio maana ninasema Ibilisi anapinga sana upendo. Ibilisi afurahie mahala ambapo kuna amani, kuna upendo. Maana yake upendo ukikuwepo, na watu watazidi kuwa na kumfahamu Mungu zaidi. Mungu anaondoa upendo kati ya watoto wa Mungu. Mungu anaondoa, Shetani anaondoa upendo katikati ya watu wa Mungu ili wasiweze kukua katika kiroho. Leo nijiulize, tazama kati yenu, tazama katika ya ofisi yako, ndani ya kundi yako, ndani ya vikundi, kuna upendo, kuna upendo, kuna kweli upendo, kuna ushirikiano, kuna kusaidiana, kuna kuonyana. Lakini tazama vizuri, kiburi, hasira, jarusi, wivu, utakuta ndivyo inatawala na ndivyo inasababisha mambo mbalimbali asiende vizuri. Shetani ni pumbafu. Shetani ni pumbafu, ni mjanja kuweza kuzuia hasikuwepo mafanikio ili watu wasiende ukua na kumsogelea Mwenyezi Mungu. Ndani ya watoto wa Mungu wanaishi ndani ya nyumba moja, lakini unaona kuna uelewano, hakuna ushauriano, hakuna ushauri, hakuna. Tumusifu Yesu Kristo. Na ndio maana mtoto wa Mungu, katika siku ya leo ninaomba ili neno la leo iweze kusaidia tena pia kuweza kutafakari. Tutafakari. Jana tulisema ni bora kutesekwa, ni bora kuteseka kwa sababu ya kutenda mema, ni bora uaibike, ni bora udharaulike, lakini kwa kupigania ukweli, kwa kusimamia ukweli, kwa kusimamia ukweli, usiogope. Kama Mungu akiruhusu, kama nilivyosema jana, kama Mungu akipenda. Haleluya. Tumsifu Yesu Kristo. Mtoto wa Mungu, katika siku ya leo tunasikia kwamba neno la Mungu inaenda kusema kwamba muwe na ukarimu nyinyi kwa nyinyi bila kunungunika. Bila kunungunika. Manunguniko yanatokea wapi? Manunguniko, kunungukaniana, kusegenyana, jarusi, kiburi. Haitawezekana na hutaweza kuwa na mafanikio ndani ya kiroho. Hautaweza kuwa na hatua. Mwaka utapita, mwingine ukapite na mwingine ukapite, utaona kwamba uko mahali pale pale. Lakini kama mtumishi wa Mungu alivyosema Aniseti, Mungu anataka tuendelee kumtafuta, tuendelee kumsogelea, kwa kuwa yeye ni mkubwa, yeye ni mtakatifu. Na ndio maana anasema nasi na waomba tuwe watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Naamini kwamba leo kuna jambo taenda kujifunza. Tazama, Ombea kundi lako, ombea watoto wa Mungu, ombea watumishi wa Mungu, ombea wenye ndoa. Shetani ameondoa upendo, upendo unaendelea kufifia. Maana akikuwepo upendo, yote yanawezekana. Akikuwepo upendo, Roho wa Mungu atatawala. Akikuwepo upendo, Mungu atakuwa kati ya watoto wa Mungu. Lakini halipo jaruzi, jua kwamba halipo wivu, halipo kiburi, jua kwamba shetani ndiye atakuwa ametawala. Tumsifu Yesu Kristo. Usiogope kushuhudia ukweli, usiogope kushuhudia ukweli, na msikilize Mwenyezi Mungu kile anachokwambia. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Basi mtoto wa Mungu, tena tumeambiwa kwamba kila mmoja anapaswa kutumia kipaji alichojaliwa na Mungu kwa faida ya wengine, kama wakili mwema wa zawadi mbalimbali za Mungu. Haleluya! Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa, mtoto wa Mungu. Tunasikia kwamba hili iweze kukusaidia mtoto wa Mungu, maana kuweza utumia karama au neema ambayo umeipewa na Mwenyezi Mungu kwa faida ya utukufu wa Mwenyezi Mungu, kwa faida ya wengine. Maana yake kwa faida, sio kwa faida yangu, sio kwa faida yako. Na ndio maana unasema neema ziko tofauti. Kama kila mara ninasema we umepewa neema ya walimu, we umepewa neema tofauti, umefanikiwa. Na kila mara ndio maana ninasema wewe umefanikiwa na mifugo, umefanikiwa na mashamba, umepata mavuno, wewe umefanya kazi, umepata mshahara wako. Neema hii umepewa na Mwenyezi Mungu. Kuna wengine na wabariki, kuna wengine wanafurahia kwa sababu ya wewe, kwa sababu umewalisha na siku moja, kwa sababu umemtawala huyo mjane, umemsaidia. Kuna wakati anaenda mbele za Mwenyezi Mungu na kuomba, na kasema Mungu akubariki kwa lile jambo uliofanya usiojua. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Na ndio maana nimesema upendo umefifia. Maana yake wengi katika dunia ya leo, katika nyakati hizi, kuna ubinafsi na kujipenda tena. Kujipenda, kujipenda, ubinafsi. Kwa nini? Ibilisi atake muungano, anaondoa muungano na ushirikiano, ila sikwepe maendeleo zaidi ya kumfahamu Mwenyezi Mungu. Tumusifu Yesu Kristo. Na ndio maana unaona wengi wanajitenga, na ndio maana unaona wengine wanatengana, na ndio maana kuna masegenyo, na ndio maana kuna ushauri tena, hakuna kushauriana, hakuna. Ibilisi atakujaza hofu na woga, usiseme, na unafunga ukweli. Lazima ukweli uhubiriwe. Jana nilisema ni bora uteseke, ni bora usegenywe, ni bora usemwe vibaya, ni bora unenewe vibaya, lakini shuhudia ukweli. Wewe kaka, dada, mama, baba, shuhudia ukweli bila kuogopa. Musikilize Mwenyezi Mungu. Na ndio maana tunasema kila jambo unaolifanya, Waraka wa Korinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 31. Kila jambo lolote unaolifanya, kila chochote unachokifanya, ikiwa ni kula au kunywa, fanyeni kwa ajili ya utukufu wa Mwenyezi Mungu. Hautakuwa chini ya sheria. Endelea kumsikiliza Mwenyezi Mungu. Usijione kuwa bora wewe, lakini waone wengine kuwa bora. Jiweke katika upande wa wengine, na utakuwa na huruma tena, na utakuwa na huruma tena, na utaweza kumsegenya. Hautaweza kumsaliti mke wako, mume wako. Hautaweza kumsegenya mfanyakazi mwenzako. Hautaweza kumnenea mabaya. Hautaweza kwenda nyuma ya sikio lake. Tumsifu Yesu Kristo. Upendo umefifia. Wewe ni mmoja ambao upendo umefifia. Mimi ni mmoja ambao upendo umefifia. Nijiulize ukajiulize. Lakini leo ninakutuma mtoto wa Mungu kutafuta upendo, ushirikiano. Tunaambiwa kwamba tushirikiane. Petro, tunaambiwa kwamba tushirikiane. Neno hili ikanisaidia kusaidie.
Fanya kazi katika zawadi umepewa. Wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe ni mhudumu, fanya kazi kwa faida ya Mwenyezi Mungu. Nimesema tena katika neno hilo ya waraka wa Korinto, waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 10 mstari wa 31. Maana kila lolote unaolifanya ni kwa ajili ya utukufu wa Mwenyezi Mungu. Kagua mambo kunayafanya, jambo kunalifanya ni kwa ajili ya faida yako, ni kwa ajili ufaidike, ni kwa ajili ya cheo chako, au ni kwa ajili ya utukufu wa Mwenyezi Mungu. Hilo neno likusaidie kucheke, kwenda kuangalia, kukagua, uangalie mahali uko busy, mambo unayoyafanya, unayoyapeleka, au uliyopewa, au neema uliyoipewa, au karamu uliyopewa, au huduma uliyopewa, au cheo ulichopewa. Angalia kwamba unakitumikisha kwa ajili ya utukufu wa Mwenyezi Mungu au kwa ajili ya mamlaka yako, au kwa ajili ya mamlaka yako, kwa ajili ya mamlaka yako. Leo ukajiulize, mtoto wa Mungu, neno hili itaenda kusaidia wengine, itaenda kusaidia wengi. Ucheki, uangalie, ninaolifanya ni kwa ajili ya utukufu wa Mwenyezi Mungu. Cheo niko nacho ni kwa ajili ya utukufu wa Mwenyezi Mungu, au ni kwa ajili ya mamlaka yangu? Ninatumia mamlaka. Hili ndio neno la Mungu aliyosimamia hata mtumishi wa Mungu Aniseti. Ondoa kiburi na majivuno na kujiona. Tuwe wanyenyekevu kama Baba yetu wa mbinguni aliyo mnyenyekevu. Yesu ndiye alituonesha unyenyekevu. Wafilipi wa kwanza, Wafilipi sura ya 2 mstari wa 5. Chukua mfano kama yule Yesu aliyokuwa nao. Hakujiona, alikuwa kila umri alikuwa kama Mungu, lakini hakuona kujilinganisha naye. Alijinyenyekesha na hata kutii kifo msalabani. Tumsifu Yesu Kristo. Leo ujumbe wa leo ukusaidie mtoto wa Mungu ili kuweza kusonga mbele, ili kuweza kuwa mnyenyekevu, ili kuweza kukubaliana, kushirikiana na wengine, kushauriana, kuwa na ushauri. Ushauri, usidharau, omba ushauri, shauriana na wengine, lakini usione kama unaweza kila kitu, haitawezekana. Na ndio maana kama vile nilivyosema, kuna utengo, hakuna upendo, hakuna ushirikiano. Mara moja nilikuwa nasema kwamba tukiangalia mfano wa mitume, mitume walishirikiana na tena walisaidiana, walikula pamoja kiwa kidogo kikubwa, na walikuwa wanauza mashamba yao na kuweza kusaidiana kulingana kila mmoja anavyokuwa na mahitaji yake. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Lakini leo angalia kila mmoja, hata ni wanatumika pamoja, anajitenga, hataki. Kwa sababu gani? Wivu, jaruzi, kiburi na ukosa upendo. Upendo, upendo. Leo unamwambia mtoto wa Mungu njoo tushirikiane. Kwa nini? Na ndio maana kwamba kwa kuwa mmoja ataweza, ndugu yangu, lakini hakikuwepo upendo, hatakuwepo ushirikiano, hatakuwepo usaidiana na neno. Na kama maandiko yasemavyo, kama hapo hapo wa Korinto sura ya waraka wa kwanza wa Korinto, hiyo sura ya 10 mstari yule wa 33 nasema kwamba muwe kama mimi, najaribu kuwapendeza wote kwa kila njia, bila kutafuta faida yangu mwenyewe, ila faida ya wote wapate kuokolewa. Ila faida ya wote wapate kuokolewa. Ninajaribu kuwapendeza wote, ila bila kutafuta faida yangu mwenyewe. Lakini huyu ni nani alikuwa nasema? Paulo anawaambia Wakorinto, anawaambia Wakorinto, ila leo anatuambia sisi, anatuambia sisi, ananiambia mimi na anakuambia wewe. Nafutafuta, ninarudia tena, najaribu kupendeza wote kwa kila njia. Futafuta kupendeza wote kwa kila njia. Leo unazuia utume, leo unazuia neno la Mungu. Leo umechukua mwamuzi, lakini bila kumshirikisha Roho wa Mungu. Tazama mtoto wa Mungu mahali ulipo, Katika jambo lolote unalolifanya uone kama faida, utukufu unamrudilia Mwenyezi Mungu. Tunaolitafuta ni moja, watu wakombolewe, watu waache dhambi, watu wamfahamu Mwenyezi Mungu, watu waende mbinguni. Hakuna lengo lingine ya mtumishi wa Mungu, hakuna lengo lingine. Ikikuwepo lengo lingine, hilo mimi siungane nalo, itakuwa sio ukweli. Lengo ya mtumishi, watoto wa Mungu wakombolewe, waende mbinguni. Maana yake duniani sio kwetu. Mimi ni mgeni na wewe ni mgeni. Mimi ni msafiri na wewe ni msafiri. Mimi ni mkimbizi na wewe ni mkimbizi. Usiseme ninaishi katika taifa yangu, nina nyumba yangu. Jana juzi nilisema mambo yote tunayaona duniani anayotamalika mbele ya macho ya binadamu, mambo yote anaishana na ulimwenguni huu. Mungu aliumba binadamu akimpangia siku za kuishi, na ndio maana tenda mema wakati ungali na muda, wakati ungali na wakati, ili usije ukajihukumu baadaye. Nitakapoondolewa ulimwenguni huu, muda wangu utakapomalizika, nisijihukumu. Ningejua Baba, ningejua ungeniongezea muda, ningewasaidia watoto wa yatima, ningewaunga mikono watumishi wa Mungu, ningewasaidia wajane, ningesaidia kanisa, ningeomba, ningejitoa, nijitoa kama sadaka kwako. Lakini utakuwa umechelewa. Leo mimi na wewe tuchape kazi, tuchape kazi, tuendelee kujitoa kama sadaka. Kubali kujitoa. Hatutesekwe, hatunenewe mabaya, hatunungunikwe, hatusegenywe, hatuwakuonee namna gani, lakini songa mbele. Musikilize Roho wa Mungu. Roho wa Mungu ni mwaminifu, atazidi kufundisha na kuelekeza. Na ndio maana ninaomba ya machache, mtoto wa Mungu abarikiwe na Mwenyezi Mungu. Mungu akubariki sana katika ujumbe huu wa leo, ubarikiwe sana. Basi namuomba Roho Mtakatifu. Ewe Roho Mtakatifu, Roho mwalimu na ukweli, nakusihi katika muda na saa hii, endelea kuwafundisha na kuwatafsiria zaidi neno la leo, ikaweza kukaa ndani ya moyo wa kila mmoja msikilizaji wangu, ilete matunda na tena matunda ya kudumu, ikarekebeshe mioyo ya watu wengi, ili na kuwafundisha nyakati tuko nazo, na tena kama ni nyakati za kuomba, ni nyakati sio kwa kuongozwa na elimu, lakini ukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu na kukusikiliza wewe Roho, wewe mwalimu wa ukweli, wewe unaoyajua matakwa ya Baba. Asante Roho Mtakatifu kwa kuwa kila mara wewe ni mwaminifu. Ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti naomba na kuamini, amina. Basi mtoto wa Mungu, katika muda na saa hii twende basi tumwambie Mungu niguse tena. Tumwambie niguse, ukinigusa nitakuwa salama. Kwa neno nimesikia, mara ambapo nimeinua kiburi, mara ambapo nimeondoa upendo, mara ambapo nimemsaliti mke wangu, nimemsaliti mume wangu, mara ambapo nimejitenga na watoto wa Mungu, mara ambapo nimejiona bora kuliko wengine. Basi twende mbele za Mwenyezi Mungu na usema kwamba niguse tena. Mwambie niguse tena, na ukinigusa nitakuwa salama, na ukinigusa nitakuwa salama. Twende mbele za Mwenyezi Mungu. Lakini na wale walio wagonjwa basi walioinua mahitaji yao, tunaenda pamoja na wenyewe kuinua mahitaji ya watoto wa Mungu ambao wameinua mahitaji yao, tunaenda kuyainua tena ili tuungane nao kwa imani. Usiangalie ni milima, usiangalie katika muda na siku na pamoja katika mipira moja na saa ya utikisike, lakini ninakwambia kuna Yesu. Ninakwambia inawezekana nilikuwa nasema unaona ni kawaida, lakini ninaamini kuna Yesu. Kuna Yesu, na ndio maana niko mahali hapa na mimi ili nishuhudie kama kuna Yesu. Kuna Bwana anayotupenda, kuna Mungu anayotupenda aliye na uwezo. Usione kama ndoa yake imekuwa milima, usione kama watoto wake imekuwa milima, magonjwa yake imekuwa mlima mkubwa, imekuwa mabonde. Unaanza kukata tamaa, unaanza kupungukiwa na kuomba.
Lakini leo ninakwambia kwamba amini, tuna Mungu mbinguni. Yesu anakupenda hivyo hivyo ulivyo. Yesu anahitaji kukugusa. Yesu anahitaji kutawala. Yesu anahitaji kutoa katika vifungo. Yesu anahitaji kufungua. Yesu anahitaji kufungua moyo wako. Yesu anahitaji kufungua moyo wako. Anahitaji kufungua familia yako. Anahitaji kufungua mkoa wako. Kama ukiamini, mahali ambapo upendo ulikumetoweka, mahali ambapo wivu likumeingia, basi tuachilie amani, tuachilie upendo. Mungu ndio wa amani, achilie amani. Inua mkono wako mahali pale unapoumia, au muinulie mgonjwa kwa ishara ya imani, tukiamini, na mwambie Yesu, Yesu iko mahali hapa ili akuhudumie. Shika tumbo lako kwa maumivu uko nayo mama Makare. Shika mguu wako, mkono wako rubavuni mwako. Shika midomo yako, shika mafua yako, kichwa chako, shingo lako, kiuno chako, mahali popote unaposikia maumivu, ukiamini kama tukimtegemea Yesu, kama damu ya Yesu inaweza, kama damu ya Yesu inatosha, kama mkono wa Bwana haujapungukiwa. Na ndio maana mwambie niguse tena, nitakuwa salama. Tuombe.
Gusa mwenendo wangu, gusa leo.
Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, Bwana, ninakuja mbele zako nikisema asante kwa ajili ya neno lako. Asante kwa ajili ya msikilizaji wangu mahali popote anasikia neno hili, ambaye inaenda kumsaidia. Lakini leo anasema muguse. Wanakuja mbele zako watoto wako mahali ambapo inuka kiburi, mahali ambapo amekuwa na jaruzi, mahali ambapo amekuwa na wivu, mahali ambapo ameweza kusaliti mke wake, mume wake, lakini muda na saa amesikitika. Amesikia kama upendo, tutapopendana, ukikuwa na upendo wa Mungu hautaweza kumsaliti mume wako, hautaweza kumsaliti mke wako, utakuwa na amani, mtaishi kwa amani, hautaweza kutengana na ndugu zako, hautaweza kutengana na watoto wako, au katika utume hamtaweza kutengana. Amani itatawala, mtashirikiana, mtashauriana na muda na saa. Baba, ninaomba tembea Bwana Yesu kwa mkono wako wenye nguvu. Tembea Bwana Yesu kaweza kugusa mmoja baada ya mwingine. Mahala ambapo Bwana watoto wako wameenda kinyume, mahala ambapo upendo umefifia, mahala ambapo upendo umeondoka, Bwana, katika siku ya leo tunaenda kuachilia upendo, tunaenda kuachilia ushirikiano kwa jina lako Yesu Mesia, kwa jina lako Yesu Mesia, kwa jina lako Yesu Mesia. Na ndio maana imekuwa roho maumivu, angalia vidonda vya tumbo ikaingia, angalia wengine wameingiwa na presha kwa sababu amekosekana upendo ndani ya ndoa yako. Wengi wameingiwa na presha, lakini siku ya leo ninaomba kaende kupona kwa neno la leo iweze kusaidia, kwa kuwa tunaachilia upendo ndani ya familia yako, ndani ya ndoa yako. Yesu siyoshindwa, nyosha mkono juu ya familia hiyo. Risakaramasaka, risakaramasaka, ramasaka, romokosaka. Ninaachilia upendo kwa jina la Yesu, ninaachilia upendo kwa jina la Yesu. Kila mmea ambao hujapandwa na Baba, kila mmea hujapandwa na Baba ambaye imekuwa sababu ikavunja upendo wenu, upendo ndani ya ndoa yenu, upendo ndani ya utumishi wenu, ninaenda kuongoa, ninaenda kuvunja, ninaenda kuongoa na kuteketeza kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Risaka, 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 ramasaka, rimasaka, naongoa kwa jina la Yesu, nafuta kwa jina la Yesu. Ninatangaza upendo, ninatangaza upendo, upendo ndani ya mtoto wa Mungu, upendo ndani ya mtoto wa Mungu. Mahali ambapo umejipenda, mahali ambapo umechukua maamuzo bila kushirikisha wengine, bila kushirikisha wengine, bila kushirikisha mwenzako, katika muda na sahihi, muda na sahihi, basi niachia upendo, weze kuwa na ushirikiano, weze kuwa na ushirikiano, weze kuwa na upendo ndani ya familia yenu, weze kuwa na upendo ndani ya kundi yenu, ndani ya watoto wako, ndani ya familia yako, ndani ya mkoa wako. Ninaachia upendo. Tunavunja kila ngome ndani ya mkoa, ndani ya familia yako, ndani ya jamaa lako, ambaye imekuwa kikwazo, ambaye imeleta uwawaje, imeleta uuaje kwa sababu ya kukosa upendo. Tunaongoa kwa jina la Yesu, tunafuta kwa jina la Yesu, tunateketeza, tunatangaza amani. Tunatangaza amani. Mungu ambaye ndio Shalom, Mungu wa amani. Basi tunaachia amani ndani ya familia yako, tunaachia amani ndani ya chama lako, tunaachia amani ndani ya mkoa wako. Iko amani ndani ya familia yako, wafanyakazi wenzako, wahudumu wenzako, watumishi wa Mungu wenzako, tunaachia amani kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu. Basi ninawaleta wagonjwa wote katika muda na saa hii ambao wanateseka, wameshika kwa mkono wakitegemea wewe Baba, wameweka mkono pale wanapoumia. Yesu, ukimgusa baba huyo, mama huyo, atakuwa salama. Na kuomba tembea katika muda na saa hii, ukadondosha damu yako ya uponyaji, damu yako yenye nguvu inayoponya magonjwa yanatoweka kwa damu yako Yesu Mesia. Hata kansa imetoweka. Tumeona ukitenda makubwa Jehova, na ukasimame katika muda na saa hii. Yule aliyekuwa pamoja katika mipira tunafuta kwa jina la Yesu. Tunatangaza uhuru, tunatangaza uponyaji, madonda kakauke, madonda kakauke. Haijalishi amefanyiwa operation Jehova, na operation kwenda vizuri, kuna mama ambaye kwenda vizuri, lakini Yesu wewe unaona viungo vya kila mtoto wako. Tunaachia damu ya Yesu. Rekebesha Bwana, rekebesha Jehova, rekebesha Jehova, rekebesha Jehova, kwa jina la mwanako Yesu Kristo, kwa jina la mwanako Yesu Kristo. Magonjwa ya tumbo, magonjwa ya tumbo tunafuta, magonjwa ya tumbo, magonjwa ya kifafa, magonjwa ya kichwa, magonjwa ya shingo, magonjwa ya katika kiuno chako, katika chini ya goti lako, ndani ya goti lako, ndani ya macho yako, ndani ya meno lako, ndani ya shingo lako, nafuta kwa jina la Yesu, nafuta kwa jina la Yesu. Yesu, endelea kugusa. Usiwe mkono wa mama huyo, usiwe mkono wa baba huyo, usiwe mkono wa kijana huyo, lakini ukuwe mkono wako Bwana Yesu. Ukimgusa atakuwa salama. Magonjwa ndani ya tumbo lake yatatoweka, magonjwa ndani, presha itatoweka, kifafa itatoweka, ukimwi itatoweka, kansa itatoweka ndani ya ziwa lake, ndani ya kizazi chake, ndani ya mguu wake. Magonjwa itatoweka, vitembe vyake vitatoweka, vitakimbia kwa damu yako Yesu Mesia, kwa damu yako Yesu Mesia. Tumbo zikafunguliwe Bwana, tumbo zikafunguliwe, tumbo za watasa, tumbo za watasa zikafunguliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa pasa karika pa rimama masakoromo mama mama papa irikasakorokota rimamasika. Hakuna mwingine tunaomtegemea, hakuna msaada wetu. Wewe ni baba yetu, wewe ni kimbilio letu. Tazama mjana analia, analia, hana uwezo tena Baba kwa ajili ya maumivu, na tena amemwingilia. Yesu kamweke huru, ukamponye. Tawala wajawazito, wape ujifungua salama. Waliokuna promosha wanapromosha mimba, lakini hiyo hakuna kwa sasa. Tunakatala kwa jina la Yesu, tunakatala kwa jina la Yesu. Yesu, wape kujifungua salama kwa ajili ya utukufu wa jina lako, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Msaidie mwanafunzi, msaidie anahitaji kodi, msaidie anahitaji kusoma, msaidie anahitaji kuolewa, msaidie anahitaji kurekebisha ndoa yake, umwezeshe Bwana. Asante Mungu wetu wenye nguvu na mamlaka. Asante Mungu wetu, wewe tunaomba kwa machache, lakini unatujalia tena mengi zaidi. Basi wajalie watoto wako kama vile umekusudia kwa ajili ya siku ya leo, ili utukufu na heshima, shukrani zote zikakurudilie e Mungu. Nami nimeomba katika muda na saa hii nikiamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu mahali ulipo. Basi nikutakie kila heri. Mungu azidi kuwa pamoja nawe, azidi kukaa pamoja nawe. Lakini mimi na wewe tusisahau kwamba sisi ni wasafiri. Tukumbuke mwisho wa maisha yetu, hatutatenda dhambi kamwe na tutaogopa dhambi. Amina. Ubarikiwe sana emu mtoto wa Mungu, ubarikiwe na Bwana, ubarikiwe tena na familia yako, ubarikiwe tena na kazi zako zote. Tutazidi wakati Mungu akinipa kibali tena. Ubarikiwe sana. Amina.